Asanteni sana. Bunge ria. Aya, asante sana. Bunge la wananchi, nguvu mashinani, bunge ria. Sawa sawa. Aya, sawa sawa. Ah, shika hivi. Aya. Bunge tibim. Bunge tialala. Asanteni sana wanabunge. Tumefurahi sana kuja hapa leo hii na tunakuja hapa kwa sababu of your interest. Na wanabunge tunasema in the end God will punish both the oppressed and the oppressor equally. The oppressor shall be punished for oppressing the oppressed, while the oppressed shall be punished for accepting oppression. Therefore, do not oppress and do not agree to be oppressed. Penye tumefika sahii, tumeona bei ya mafuta imeenda juu. Uki-increase bei ya mafuta, una increase bei vya bidhaa zote ambazo ziko hapa nchini. Inamaanisha kila kitu itaenda juu na the cost of living inaenda juu. Kwa hivyo nyinyi kama wanabunge na Wakenya wote, msikubali hii humiliation. Hiyo ni sawa? You must put on the spirit of a revolutionary. Saizi kazi lazima ianze, na ninajua vizuri if you agree to accept oppression, there will also be discrimination, there will be humiliation, there will be all kind of ation. Hiyo mnanisikia vizuri? Msikubali kukuwa oppressed, kwa sababu hii serikali ni serikali ya inaitwa ya vipindi. Wherever they go, bado wako campaign mood. They are in the interest and in the business of just pleasing people. Saizi tunataka kazi ifanywe. Wakienda mahali ni baba, wakiamka asubuhi ni baba, saa 8 ni baba. Mmoja akijaribu kuvibe msichana na akatae, msichana akimpatia na asifanye vizuri, jamani. Juzi mliona hapa anajiita huyu anajiita Deputy President Rigathi, yeye mwenyewe anasema anaenda huko kwa mazishi kupiga baba. Saizi campaign ziliisha, si ni kweli? Saizi ni wakati wa kazi. Na tuliambiwa vizuri mahasla mtashughulikiwa, si ni ukweli? Juzi Ruto akikampaign alikuwa anaongea juu ya hasla na dynasty, si ni kweli? Yeye mwenyewe si aliwacha mahasla Kenya? Si alienda kuzika dynasty huko London? Ukweli uongo? Queen Elizabeth ni dynasty, si dynasty? Alienda kumzika huko, si ni kweli? Huyu baba unafikiria angeingizwa kwa basi, ati yako kwa basi anaenda kuzika? Na shida amewacha huku nyuma chungu nzima. Within 2 weeks president ameshatembea kwa countries ngapi jamani? Huyo ni rais ama huyo ni tourist? Tourist. Asanteni sana. Kwa hivyo hivi karibuni tukiwaita mjitahidi, kwa sababu saa hizi hakuna kazi, yes, na hakuna chakula na hakuna pesa, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo you must stand and fight for your inherent and inalienable rights. Hiyo ni sawa?
Ndio.
Asanteni sana. Wacha nichukue hii nafasi kukaribisha Mheshimiwa Orero.